Kabla haujaanza kuomba usiku wa manane, hakikisha unafanya mambo haya matatu, na nakuhakikishia utakapofanya mambo haya matatu utaanza kuona majibu na matokeo makubwa sana kwenye maombi yako. Jambo la kwanza, anza kwa kujitakasa na kuomba kwanza msamaha mbele za Mungu. Kitabu cha Zaburi sura 66 na ule mstari wa 18 inasema, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi mafupi ya kumwomba Mungu msamaha. Utamwambia Mungu, ninakuomba siku ya leo kabla sijaanza maombi haya, Mungu ninakuomba unisamehe. Mungu ninakuomba unisafishe. Jambo la pili, kabla hujaanza kuomba, anza kwa maombi ya sifa na shukurani kwanza. Kitabu cha Zaburi sura ya 100 na ule mstari wa 4 inasema, ingieni malangoni kwake kwa kushukuru na nyuani mwake kwa sifa. Kwa hiyo kabla haujaanza maombi, utamwambia Mungu, nasema asante kwa maisha nilionayo. Mungu nasema asante kwa ajili ya uhai wangu. Mungu nasema asante kwa hivi nilivyo. Asante kwa kunipa hata neema ya kuamka usiku wa leo kwa ajili ya maombi, kwa sababu sio wote wameweza kuamka usiku wa leo kwa ajili ya kuomba. Kwa nini unatakiwa uanze na sifa? Kwa sababu sifa hufungua anga la kiroho kabla hujaanza kufanya maombi yoyote yale. Jambo la tatu, muite Roho Mtakatifu akuongoze kwenye maombi. Kitabu cha Warumi ile sura 8 na mstari wa 26 inasema, Roho hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi mafupi, utamwambia Roho Mtakatifu, naomba siku ya leo nitakapoanza maombi haya, Bwana naomba uniongoze. Ondoa udhaifu ndani yangu wa kutokuomba, ondoa udhaifu ndani yangu wa kuchoka. Na nakuhakikishia utakapofanya mambo hayo matatu ambayo nimekwambia siku ya leo, utaanza kuona matokeo makubwa sana kwenye maombi yako unayofanya usiku wa manane.